Service and do home and office deliveries. For inquiries or to place an order, call 0700 613 902 or email info@nascos.co.ke. Nation Staff Consumer Society Limited. Enjoy our hospitality.
Living in a trap house.
You need to chill. So
I have classes. Unlike the two of you, I value being with a clear mind in campus.
He leaves or this meeting is over.
Kama kuna mtu hawezi toka hii mkutano ni mimi. Mimi mikutano ndio sitokangi.
Bro, itabaki umetoka.
It's like the world revolves around you. But me, oh no, Tasha, siko ready. Siko ready. Excuses all the time.
Wewe ni msee sahi una roll. Uko top level hapa msee.
So niongeze ka confidence.
Ongeza confidence, enda pale, cheza kama wewe. Who's your zazi?
So niulize hiyo swali tena.
Yam your zazi.
Why would you work so hard to get 70,000 a month? Has money become a problem for you nowadays? See, that's what happens when you date broke guys.
Hii ndio sababu nilihama huku ghetto. I'll handle this myself.
I'll handle this myself.
You think you can box him like some kind of big dog? Bring it. Woof.
Ow, ow, ow. Ow, ow, ow. Ow, ow.
Living in a trap house.
Sasa hapa jamani, twafanya nini?
Suluhisho ni moja tu, tuuze hili shamba au jabali ya Moesoni.
Wakati mwingine usingizi waweza kumruka mtu kabisa kwa sababu ya mashaka.
Mashaka au matatizo?
Fadhili yuko njiani yuaja, na kwa vile huwa waniletea kichwa, ujue akifika tu hapa atakuwa mkurugenzi mwenzako.
Na mbona alipokuwa nastawisha hii kampuni hamkuniletea msaidizi?
Mnunuzi ndio huu tayari tushampata. Alafu nyinyi mwaleta gozi gozi, nyinyi nawaambia nyinyi majalia machozi ya milkshake hapa nyinyi. Maye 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 maye.
With Lipa na M-Pesa, you get more.
Lipa na M-Pesa.
Every 100 shillings spent on Lipa na M-Pesa earns you an entry into the draw. Do more with Lipa na M-Pesa.
Sona moja imetengenezwa kwa njia spesheli ili kupambana na maumivu kwa haraka. Sona moja ina aspirin kama kiungo. Sona moja, kitulizo kamili. Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari.
Lay it on there. Here. There. That's it. Yum. Eat up.
See that? He's finally getting what he deserves.
And beating him up isn't good enough for him. They should have killed him right then and there.
Yvonne.
Anna, why are you so concerned about Salvador?
I always thought I'd never love someone that way again. But then you showed up. And I learned to love again.
What are you talking about? I overheard your conversation with one of the guards. Maybe you can tag me along with you?
You seem very happy with Molfix.
Yes, we are so happy.
It has a soft and skin-friendly inner surface. And Molfix has the umbilical cord notch.
Molfix breathable surface developed with Airsoft technology is very soft and provides the best Molfix skincare.
All babies deserve a high-quality diaper. You should also try Molfix.
We are driven by passion so as to meet the high demand for quality education. Our sole mission has been to provide holistic higher education by promoting excellence in research, integrating innovation and technology in learning. This has developed well-rounded citizens to impact the social, political, and economic world. We are proud to have mentored thousands of world-class graduates who have gone on to become captains of industry in their respective fields. We admit both government and self-sponsored students for our degree programs, all of which are accredited by the Commission for University Education. We also offer diploma and certificate programs. So if you want to go to the very top, look no further. Zetech University. Invent your future. Apply today for the January intake.
This is NTV.
Natumai hujambo popote ulipo. Kuna mengi ambayo tumekuandalia siku ya leo katika NTV Jioni, lakini kama kawaida tupate mipasho.
So you see, we've been chased away from this meeting or we're not being allowed. So BBI is about fighting one individual. Tumeonea 18. Tumeonea 18. So we will not allow that to happen.
Kieleweke wakaribisha Tangatanga katika mkutano wa Mombasa wa BBI, lakini kwa masharti.
No teacher in this republic has any power to send a child, a Kenyan child for that matter, who has arrived at the school. So I need the details of the school. We shall engage, and if the principal still insists that the child goes home, it is the principal that will go home.
Serikali kuwafuata zaidi ya wanafunzi 250,000 ambao hawajajiunga na kidato cha kwanza kote nchini.
Usaili wa naibu gavana aliyependekezwa Nairobi umeanza huku baadhi ya madiwani wakikurupuka.
Na wanafunzi 17 wa SDA waliofukuzwa kwa kutofanya mtihani Jumamosi warejea shuleni Kabiango.
Mbashara kutoka jumba la Nation. Hii ni NTV Jioni na Harith Salim na Nur Abdulaziz.
Naam, karibu mtazamaji na shukran sana kwa kuchagua NTV Jioni. Mwenzetu wa ishara ni David Agondoa. Tukianza taarifa zetu, wabunge wanaoegemea upande wa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga wamewakaribisha wenzao ambao wamesema watahudhuria mkutano wa BBI mjini Mombasa hapo Jumamosi.
Wakiongozwa na kiranja wa wachache katika bunge la kitaifa Junet Mohamed, wabunge hao walisema wenzao wa Tangatanga wamekaribishwa katika mkutano huo, lakini iwapo watazua rabsha watakabiliwa vilivyo. Kennedy Mureithi anatuarifu zaidi.
Wa Kenya nzima.
Mikutano ya kupigia debe BBI imekuwa chimbuko la malumbano baina ya wanaounga mkono Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa upinzani Raila Odinga na wale wanaomuunga mkono naibu wa Rais William Ruto maarufu Tangatanga kwa muda sasa. Mvutano ambao sasa umewalazimisha wanatangatanga kutaka kushikamana na kieleweke. Hata hivyo, dhamira yao imetiliwa shaka.
This is a strategy. Tumeona hizi vitabu tumesoma. We've seen it, we've worn the t-shirt and we've gone with it. That come, destabilize that meeting or come with chaos and then say, look, you see, tumefukuzwa. Ama you see, even sponsoring goons and say, you see, we've been chased away from this meeting or we're not being allowed. So BBI is about fighting one individual. Tumeonea 18. Tumeonea 18. So we will not allow that to happen.
But if they are coming to, in any way, to attempt to undermine that meeting or to create any slightest chaos, we are prepared for them. That's the information I want to give them. But if they are coming in good faith, they are coming to join us in good faith, we are welcoming them.
Na hii nchi hakuna serikali mbili, serikali ni moja. Kama wataamini hiyo yote, karibuni. Na kama wako na jambo ingine, basi tunataka tuombe IG na Waziri Matiang'i, hiyo mkutano waweke usalama sawa sawa. Maana yake ule mtu anataka kuharibu, hatuwezi kubali.
Viongozi hao waliozungumza siku moja tu baada ya wenzao wa Tangatanga kutangaza watahudhuria mkutano wa Mombasa na mikutano mingine itakayoandaliwa, wamesema ratiba haitakuwa kama watakavyo Tangatanga.
Now they are telling us that they are coming to Mombasa so that we can join hands and have one meeting. The other day they were saying these are waste of public money. We are using taxpayers' money. Now, what is it?
Wale ambao watapewa kipaumbele ni watu wa kule pwani ili watueleze mambo ya kule, lakini labda kuna wengine wachache ambao watapata nafasi. Kwa hivyo mtu akipata nafasi ya kuongea basi mtu ataongea. Kwa hivyo isikuwe ni masharti ati kwamba kama sisi twaja Mombasa lazima tuongee.
Aidha, duru zinaarifu kuwa Tangatanga wanapanga mikutano sambamba baada ya huo wa Mombasa, huku wakiratibiwa kukutana Naivasha wikendi hii kwa siku mbili kutathmini matokeo ya kuhudhuria mkutano wa Mombasa na mwelekeo wao.
Already wako na plan yao, wametengeneza schedule na tunajua wanaenda mahali kuenda kupanga, wanataka kufanya parallel. Na hii vile mimi najua ni kukuja tu kukuja kutuchokoza, lakini ni sawa, sisi hatuchokozi, karibuni.
There's no precondition. In Mombasa, everybody is welcome. We are happy that they have decided to come to Mombasa. Sisi tunajulikana kwa ukarimu.
Kwa mujibu ya baadhi ya wabunge wa kutoka mrengo wa Tangatanga, mikutano hii ya BBI ambayo imekuwa ikiandaliwa katika maeneo tofauti tofauti ya nchi imekuwa ya kumuuza kinara wa ODM Raila Odinga, na imefika wakati wao kupata kipande cha keki hiyo. Kennedy Mureithi, NTV katika kaunti ya Nairobi.
Kumekuwa na juhudi tofauti za kuleta mshikamano na utangamano nchini, hasa kupitia daraja la mshikamano la BBI.
Baada ya ripoti kutolewa, kumekuwa na mvutano wa mwelekeo wa kufuatwa, lakini je, anayedaiwa kutetewa anafahamu BBI ni nini? Tupate majibu katika Iseme.
So far vile nimeisikia ni kama viongozi wetu tu ndo wanaijua kiundani zaidi, lakini hawataki kutueleza ukweli ya kwamba inahusu nini.
Kama mimi sasa nitajibu nini BBI ni nini? Unless watupatie vile nini vile watusema tutane kwa machifu, machifu watupatie tukaisome ndio tuelewe ni nini. Lakini kwa saa hii hakuna mtu ambaye ataweza kufafanua BBI ni nini.
Siwezi kusema ni mbaya wala ni nzuri juu sijafanya nini, sijaisoma, au si ndio?
Kulingana na mimi, BBI inamaanisha kwamba tuunganishe Wakenya ili Wakenya wote tuweze kukaa kama familia moja, tusiwe na chuki na majirani na mandugu, ili tuwe na amani.
In my own opinion, I look at it as an effort to reunite the politicians. It's an effort to put them together, maybe just for their own selfish gains.
To me, it is like a cartel of politicians who want to use it to get political positions.
Kulingana na vile tunasikia, ati BBI ni kuunganisha Wakenya pamoja, hadi kama ina create position.
Building Bridges Initiative is a blessing disguised, in that for the first time that after the handshake between the Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga and His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, we have peace. So I'm here to be excited about BBI, and I want to tell Kenyans to be excited, embrace BBI.
I don't know what it is. I have only heard it amongst a few elite. And for the amount that it's worth, it's a total waste of money, considering there are children dying, there are police who don't even have shoes.
I don't know what the BBI report entails.
What I know about BBI is the corruption part, where if you report a corruption case, you get some 10%. For instance, if someone stole 10,000, you'll be given 10% of it.
Naam, Harith, naona wengi wao wanasema kwamba hawaelewi BBI ni nini haswa, na wengi pia wanataka wapewe ripoti wasome.
Bila shaka tunasubiri, tumeambiwa kwamba zitachapishwa, kwa hiyo hicho ndicho kinachosubiriwa kwa sasa. Angalau ukifanywa uamuzi huo umefanya uamuzi kutokana na kile ambacho unakifahamu.
Kweli. Na mtazamaji, tukiangazia mzozo unaoendelea uongozi katika Chuo Kikuu cha Nairobi, naibu mkuu wa Chuo Kikuu cha Nairobi Profesa Stephen Kiama, ambaye mahakama ilimrejesha ofisini, ameshindwa kuingia katika ofisi yake.
Profesa Kiama anamlaumu Profesa Isaac Mbeche kwa kile anachodai ni kufunga milango ya ofisi na kuficha funguo. Haya yanajiri huku wahadhiri katika chuo hicho wakitaka mgogoro huu wa uongozi utatuliwe mara moja.
Jumatano hii baadhi ya wahadhiri wa Chuo Kikuu cha Nairobi walifanya mkutano katika bewa kuu na kujadili mgogoro wa uongozi unaozidi kutokota chuoni humo. Inasemekana kuwa Profesa Stephen Kiama alifika katika mkutano huo bila mwaliko na kuruhusiwa kuhudhuria kama mfanyikazi na wala sio naibu mkuu wa chuo.
Solidarity forever.
Huku wahadhiri hao wakitaka suluhu ipatikane haraka, wameazimia kuunga mkono chaguo la serikali.
We shall hold on until we get a vice chancellor that is supported by government. The reason is we are a state corporation. We depend entirely on government subventions. We don't want to work with someone who tomorrow will not be vice chancellor this afternoon, because then we'll be investing in nothing and it's not worth it.
Profesa Kiama ambaye kwa sasa anasimamia chuo hicho kutokana na agizo la mahakama ya leba ameshindwa kuingia ofisini. Profesa Kiama anadai kuwa Profesa Isaac Mbeche ambaye alimtuma likizoni na ambaye mahakama ilifutilia mbali uteuzi wake kama kaimu mkuu wa chuo amekatalia funguo za ofisi.
But over the weekend, there is someone who came with some people with padlocks, and they changed and carried away the keys. They changed the locks With their own private locks, they put them, and then after that they carried away the key. That obviously sends a completely different kind of message, and I don't want to be part of this. For now, I'm occupying a 19th floor of the tower. I have not yet entered that office because then we are still getting this person to come and open because he still has the keys.
Wanafunzi wa chuo hicho wanalalamikia mgogoro huo wakisema unaathiri kalenda ya shule.
We want the government, through His Excellency President Uhuru Kenyatta Muigai, to come clear on the status of the University of Nairobi concerning the Vice Chancellor position.
All we want is service delivery to the comrades. And we are giving a directive to the government. Us as the students, we don't want you to politicize this issue.
Lakini huku mivutano hiyo ikizidi kutokota, jaji wa mahakama ya leba Maureen Onyango amekataa kufutilia mbali agizo lililotupilia mbali uteuzi wa Profesa Isaac Mbeche kuwa kaimu mkuu wa chuo hicho.
Mgogoro wa uongozi katika chuo kikuu cha Nairobi umezua mgawanyiko miongoni mwa wanafunzi na wafanyikazi, hali ambayo kwa sasa inatia doa sifa ya chuo kikuu cha Nairobi. Vincent Oduor, NTV, Nairobi.
Na tukielekea kaunti ya Nakuru, misa ya wafu ya wanafunzi watatu wa shule ya msingi ya Mkulima waliofariki wiki jana baada ya shule hiyo kupigwa na radi huko Kuresoi, kaunti ya Nakuru imefanyika leo.
Viongozi wa kaunti hiyo wameahidi kuweka vifaa vya kudhibiti radi katika shule 12 za eneo hilo. Bridget Ngana ana maelezo zaidi kutoka Nakuru.
Hatuulizi maswali. Kwa hivyo ningelitaka
Ndoto ya elimu ya wanafunzi watatu katika shule ya msingi ya Mkulima ilikatizwa na radi.
Lakini kwa sababu ya ile upepo.
Tukio hili limefanya shule ijengwe upya huku serikali ikiahidi kuweka vidhibiti radi katika shule za umma.
Na katika eneo hii ambaye tunajua kwamba inakuanga prone kwa lightning issues, tumesema ya kwanza as a pilot program tunakuja kuweka shule 12 immediately. Hiyo ni sasa hivi.
Tungesema kwa sababu hii area yote ni prone ama inaweza kupata mambo ya radi, tutaangalia vile tutafanya kazi pamoja na shule zetu zote katika areas ambazo ziko na uzoefu mkubwa wa kupata radi ziwe ziko na lightning arresters. And this should be a basic.
Wataalam wa usalama wanasema kuwa nchi hii wakati mwingi hujitayarisha kupambana na majanga badala kujikinga nayo.
We need to prevent it, nip it by the bud, as the English people would put it. And our problem is we put so much emphasis on disaster management other than emergency preparation. So we need to ensure that we prepare for any emergencies by ensuring that we have all the proper mechanisms.
Wanafunzi wawili wamezikwa leo huku mwingine akisafirishwa hadi kaunti ya Kisii atakapozikwa. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.
Na tukisonga mbele, waziri wa elimu ameagiza wanafunzi 17 wa shule ya Kabianga warejee shuleni.
Wanafunzi hao ambao ni wa kanisa la SDA walifukuzwa kwa kutofanya mtihani Jumamosi. Brenda Wanga anaarifu zaidi.
Mimi naitwa Magoha sana Magoha, wewe unaitwa nani?
Simu aliyopiga waziri wa elimu Profesa George Magoha ilitosha kuwarejesha shuleni wanafunzi 17 waliokuwa wamefukuzwa kutokana na mzozo unaoonekana kuwa wa dini na elimu.
We have respected their day of worship.
Wanafunzi hao walifukuzwa kwa kuamua kwenda kanisani badala ya kufanya mtihani. Mkuu wa shule anasema hatua ya wanafunzi hao inaonyesha utovu wa nidhamu na kupuuzwa kwa sheria za shule. Mkuu wa shule anasisitiza kuwa alitambua mahitaji ya kidini ya wanafunzi hao na alijaribu kuheshimu imani yao bila mafanikio.
Then we said, why can't they forfeit their entertainment of Saturday evening because they have already wasted 2 nights? Instead of going for entertainment between 7 to 10 in the night, they can now go to class, compensate by writing the exam. This has also become a tall order because they believe they have a right to entertainment.
Utawala wa shule unasema kisa cha wanafunzi hao ni cha kipekee kwani wanafunzi wengine ambao pia ni wa kanisa la SDA walifanya mitihani bila pingamizi. Mkuu wa shule amesema wanafunzi wote pamoja na wazazi wao wanafahamu fika taratibu za shule na walizikubali kwa kutia saini, na hivyo sheria haziwezi kupindwa kwa ajili ya mwanafunzi yeyote.
We cannot run several schools in one, because then the Muslims will say, There will be no classes on Friday. They have said for them there are no classes on Saturday. Then the Protestants will say there are no classes on Sunday. Then the government would need to revisit and see if we are becoming a religious state, then our program should run from Monday to Thursday.
Wanafunzi waliofukuzwa waliungwa mkono na kundi ambalo halikutarajiwa. Kundi linalomkana Mungu limetetea haki za kuabudu za wanafunzi na kutaka warudishwe shuleni mara moja. Brenda Wanga, NTV.
Naam, tukisalia tu kwenye masuala ya elimu, serikali imeanzisha kampeni ya kutoa watoto nyumbani na kuwapeleka shuleni ili kuhakikisha kuwa zaidi ya wanafunzi 250,000 wa kidato cha kwanza ambao wako nyumbani wanaenda shuleni.
Inasemekana kwamba sababu kuu ya wengi wao kuwa nyumbani ni ukosefu wa karo. Sharon Baranga na taarifa hiyo.
Catherine Bwari ni mmoja wa watahiniwa wa mwaka uliopita.
We are ready to go.
Ameitwa katika shule ya upili ya Machakos, lakini wiki moja tangu wanafunzi wa kidato cha kwanza wafike shuleni, Catherine amekuwa nyumbani. Sababu ni ukosefu wa karo. Waziri wa elimu alifika hapa na kumpeleka shule.
Nasikia vizuri, nimeenda shule na nimevaa uniform ya shule. Nashukuru kwa wenye ambao wamenilipia, wabarikiwe na waongezewe, na wale ambao bado hawajalipiwa naomba wasaidiwe.
Of the 750,000, we have entered about 650,000 on NEMIS, and that is also going on well.
Kampeni ya kuhakikisha kuwa kila mwanafunzi ameenda shule inaendelea kote nchini. Hii ni baada ya kuibuka kuwa wanafunzi wengi wangali nyumbani kwa kutokuwa na karo.
The message is still very, very clear for my officers in the field there that please get out and find out which children have not reported. Don't go to schools that are on the roadsides alone. Go to the schools in the interior. No teacher in this republic has any power to send a child, a Kenyan child for that matter, who has arrived at the school. And if the principal still insists that the child goes home, it is the principal that will go home. It's not even about Teacher Service Commission now, it's about what we have been told to do as a government, and everybody must comply.
Hata hivyo, imekuwa ni tofauti kwa Wycliffe Omondi. Wycliffe ni mwanafunzi ambaye kutokana na umaskini nyumbani alianza kufanya kazi katika jam mtaani Dandora mjini Nairobi. Katika kile alichouza alipata shilingi 600 ambazo alitumia kama nauli ya kwenda katika shule ya Igoki, kaunti ya Meru. Alifika shuleni akiwa peke yake na alisajiliwa.
Ndio nilikuwa naenda naokota plastiki, hizo machupa nauza, kila kilo ni 20. Sasa nikizipimisha napewa 100.
Mbali na hayo, uchunguzi unaanzishwa ili kuhakikisha kila mwanafunzi aliyepata ufadhili ni yule ambaye anastahili.
Because we are also going to do thorough due diligence. And if we find out that some people are claiming that they can't pay and yet they can pay, we shall make sure that they pay. Because this is supposed to assist only those people who are unable to assist themselves.
Wanafunzi wote wa kidato cha kwanza wanatarajiwa kuwa wataweza kufika katika shule za upili walizoitwa ifikapo tarehe 24 mwezi huu. Sharon Baranga, NTV, katika kaunti ya Machakos.
Na ndio kama hivyo, taarifa yake Sharon Baranga inatupeleka mapumzikoni, lakini bado tunarejea hivi punde.
It feel good, Coca-Cola and food, Monday to Sunday. We all chasing taste. Let's just grab a bite, the excuse to drink Coca-Cola.
Coca-Cola.
Every single day.
So we feel forever be real, together stay free wherever. No, we can't stop. We wanna taste the feeling. Nothing can ever bring us down. Taste the feeling.
How powerful is the healing power of Vaseline?
Jelly to one leaf, the other we left alone. After just a few days, the difference is visible. Nothing locks in moisture better to keep skin restored. That's the healing power of Vaseline.
Oya ni aje, mimi ndo Jonte Fresh. Mi ndio nimetambulika hii Gikomba yote sekta ya manguo. Juu transform nguo ordinary za mtush zenye ziuka mna hii harufu ya bale into the freshest Igikosh yote. Siri ni hii Ariel mpya ya pink. Na kushua mtushi zinang'ara kung'ara kushinda kamera. So clean, so fresh. Makastoma unaisana na hii story. Ninatumia Ariel Touch Up Down mpya tu.
Eldoret Technical Training Institute, ETTI, is a student-centered institution offering competency-based training and market-driven courses at higher diploma, diploma and certificate level. Registration for January, May and September 2020 intakes is ongoing in the following programs: Building and Civil Engineering, Business Administration and Commerce, Agriculture and Animal Health, Travel, Tourism and Hospitality Management, Education, Social Studies, Information Communication Technology, Accounting, Banking and Finance, Medical and Health Sciences, Journalism and Mass Communication. Apply now. SMS your details to the numbers on your screen. Eldoret Technical Training Institute. Growing reputation.
Lay it on there. Here. There. That's it. Yum. Eat up.
See that? He's finally getting what he deserves.
And beating him up isn't good enough for him. They should have killed him right then and there.
Yvonne.
Anna, why are you so concerned about Salvador?
I always thought I'd never love someone that way again. But then you showed up. And I learned to love again.
What are you talking about? I overheard your conversation with one of the guards. Maybe you can tag me along with you?
Naam, karibu tena mtazamaji. Utafiti unaonyesha kuwa sekta ya afya nchini bado inakabiliwa na changamoto nyingi.
Kwa upande mmoja kuna majengo mengi yanayotumiwa kama vituo vya afya, lakini kwa upande wa pili hakuna wahudumu na suhula za kutosha katika sekta hiyo. Eunice Somolo ana maelezo zaidi.
Ripoti hiyo iliyozinduliwa hii leo jijini Nairobi kwa ushirika wa Wizara ya Afya na wadau wengine imeonyesha ipo haja ya marekebisho katika mikakati ya utoaji wa huduma za afya nchini katika hospitali za umma na zile za kibinafsi. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, serikali za kaunti na ile ya kitaifa zimeendelea kuwekeza katika majengo ya hospitali kote nchini pasi na kuzingatia utoaji wa huduma katika hospitali hizo. Aidha, imebainika kuwa maeneo yalikojengwa baadhi ya hospitali hizo yanakinzana na mapendekezo ya Shirika la Afya Duniani WHO. Vilevile kulikuwa na mapendekezo ya kuimarisha utoaji wa huduma kadhaa za afya ambazo zimefifia.
Breast cancer availability was 20% for screening, which is really low because this is where we would want to make sure that we catch as many cases as possible.
However, collectively coming together, then we can be able to jointly address all those gaps that the technical team have highlighted to us.
Kukosekana irada ya kisiasa hasa katika ngazi za serikali za kaunti kumetajwa kuwa moja ya vizingiti katika kuimarika sekta ya afya nchini. Utafiti huo uliofanywa katika hospitali 2927 nchini ulionyesha kuwa licha ya kuwepo kwa ongezeko la idadi ya vifaa katika hospitali hizi, huduma hazipatikani kutokana na uhaba wa wahudumu wa afya. Mtandao wa kipekee wa kuhifadhi data ya afya nchini pia umezinduliwa katika hafla ya leo. Mapendekezo ya utafiti imeonyesha kuwa ipo haja ya serikali za kaunti na ile ya kitaifa kufanya dhabiti sekta ya afya kabla ya kuzinduliwa kwa mpango wa afya kwa wote mwaka huu kote nchini. Eunice Omolo, NTV, Nairobi.
Kwa mara nyingine, polisi wamelaumiwa kwa kutumia nguvu kupita kiasi wakati wa kukabiliana na waandamanaji katika maeneo mbalimbali nchini.
Tume inayofuatilia utendakazi wa polisi ya IPOA imewakashifu vikali maafisa wa polisi Waliohusika katika mauaji ya watu wawili katika mtaa au mitaa ya Mwiki, Kasarani na Majengo Pumwani wiki jana.
IPOA imesema maafisa wa usalama hawafai kuua watu kwa kuwapiga risasi kiholela na badala yake watafute mbinu nyingine za kuwakabili waandamanaji. Stephen Mashirusi na Ahmed Majid waliuawa katika matukio mawili tofauti wiki jana na sasa familia zao zinalilia haki. IPOA imesema inachunguza mauaji hayo pamoja na visa vingine vya watu kupoteza maisha yao mikononi mwa polisi.
IPOA has noted with a lot of concern that the misuse of firearm and use of excessive force continue to be the biggest challenge facing the National Police Service. IPOA firmly reminds all police officers that the use of force and firearms must be in accordance with the law and that force must only be used as a last resort.
The challenge is actually witnesses coming forth now for purposes of recording statements. You know, the threshold of some of the cases that we are investigating is beyond reasonable doubt. Therefore, if we don't have witnesses, we don't have a watertight case, and the prosecution or any action, including disciplinary action, cannot be taken against those officers.
Kwingineko, jina la Ann Mwenda aliyependekezwa kuwa naibu gavana wa kaunti ya Nairobi limewasilishwa kwa kamati ya uteuzi ya bunge la kaunti, huku kamati hiyo ikitarajiwa kutoa ripoti yake mwezi ujao.
Spika Beatrice Elachi alitangaza uamuzi huo baada ya kikao maalum kilichofanywa kujadili suala hilo. Kikao hicho hata hivyo hakikukosa vituko baada ya madiwani wa ODM kuondoka bungeni wakidai kuwa hatua ya Sonko ya kumteua Ann Mwenda ilikiuka sheria.
Madiwani hao wanadai Sonko hana uwezo wa kufanya uteuzi kutokana na agizo la mahakama la kumzuia kuingia afisini. Madiwani wa Jubilee kwa upande wao wamedai kuwa gavana huyo ana jukumu na mamlaka ya kisheria ya kumteua naibu wake.
I direct that before the committee tables its report on this assembly, it must undertake the following. Ascertain whether the nominee meets the requirement set by the Supreme Court and IEBC in filling a vacancy in the position of the Deputy Governor. Inquire from the Supreme Court on the status of the Supreme Court Advisory Reference 1 of 2020 and comply with the same.
Na mtazamaji, tunaenda mapumzikoni, tutarejea na taarifa za spoti. Tulia papo hapo.
Eldoret Technical Training Institute. Registration for January, May and September 2020 intakes is ongoing. Apply now. Eldoret Technical Training Institute. Growing reputation.
Embakasi Benedicta Academy Utawala is a center of academic excellence, mixed day and boarding. We offer pre-primary and primary school classes. We have fully implemented the new competency-based curriculum from PP1 to grade 4 and offer French classes for free. Our pupils are equipped to be productive and disciplined. January intake is ongoing. Apply now. For more information, call us on the numbers on your screen. Embakasi Benedicta Academy Utawala. Learn and shine.
Selector. More slices na bei ni ile ile.
Hanging out, it's my summer, got my squad, we go harder, we got a little bit of feel good now. It's my all I wanna do, all I wanna do, I tell you 'cause it's true. All I wanna, let's have a little bit of feel good now. Be myself, that's my secret. Stop And chill, best believe it. This is the weekend, so we're getting down.
I am pleased, pleased by just the simple little things of the little things of life. And I promise if you take the time, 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 you won't be looking for too long before you find this little secret of mine.
Do you have what it takes to become the next generation of great innovators, business magnates, corporate icons, engineers, and renowned researchers? Be part of over 40,000 students pursuing and nurturing their career at Moi University. Enroll now for January, May, and September 2020 intakes for postgraduate, degree, and diploma programs in the following schools: School of Business and Economics, School of Arts and Social Sciences, School of Information Sciences, School of Education, School of Agriculture and Natural Resources, School of Biological and Physical Sciences, School of Tourism, Hospitality and Events Management, School of Aerospace Science, School of Public Health, School of Medicine, School of Engineering, School of Law, School of Nursing, School of Dentistry. Enroll now. Moi University, the foundation of knowledge.
Naam, karibu kwenye taarifa za spoti. Kiungo wakati wa Harambee Starlets Cynthia Shilwatso anatarajiwa kusajiliwa na Logroño, timu inayoshiriki ligi kuu ya Uhispania kwa mkataba wa miaka 3. Shilwatso anaichezea Vihiga Queens katika ligi kuu ya wanawake nchini. Ataungana na wachezaji wenzake wa timu ya taifa wanaotarajiwa kusajiliwa na timu za barani Ulaya. Logroño ilimaliza katika nafasi ya 7 msimu uliopita. Wakati huo huo, mshambulizi Mwanahalima Dogo Adam anakaribia kutia saini mkataba wa miaka 2 na timu ya ligi kuu ya Sweden Djurgårdens. Naye Vivian Corazon Odhiambo anatarajiwa kuandika mkataba na timu ya wanawake Atletico Madrid. Wengine ambao wako Europa ni Andy Kundu na Ruth Ingosi waliosajiliwa na Lakatamia FC ya Cyprus. Wizara ya michezo imetoa makataa ya ujenzi wa uwanja wa Nyayo uwe umekamilika ifikiapo mwezi wa 3. Waziri wa michezo Amina Mohamed aliandamana na katibu mpya katika wizara hiyo Joe Okudo aliyechukua hatamu kutoka kwa Karimi Kaberia. Walielezea umuhimu wa uwanja huo kuwa tayari kwa matayarisho ya Olimpiki kwa timu za taifa. Ukarabati wa uwanja wa Nyayo umekuwa ukiendelea tangu mwaka 2016. Mabao 18 yalifungwa jana usiku katika mechi za ligi kuu ya soka Uingereza. Hii leo Leicester City itakuwa mwenyeji wa West Ham, Tottenham itachuana na Norwich City, huku Manchester United ikiwa mwenyeji wa Burnley.
At Stamford Bridge, Chelsea.
Arsenal ilitoka sare ya mabao 2 na Chelsea katika mechi ambapo mchezaji wa zamani wa Chelsea David Luiz alionyeshwa kadi nyekundu.
And then gets away, rounds the goal.